Pia kwa kuwa ni kazi yangu siwezi kusema chochote, kwa ni kazi yangu ya kuokoa maisha na mali, siwezi kulisemea chochote. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujasiri anaozidi kunipa.
Hii tukio.
Kila matukio yanakuja na uzito wake. Ili tukio shimo lilikuwa ni refu kuliko Ngara. Kwa kuwa tayari tuna ujasiri huo, basi tulipaswa kudumbukia na kumtoa mtoto.
Asante.
Ninachotaka kuwaasa wazazi na walezi, kwanza wafunike mashimo. Wafunike mashimo ambayo tuseme visima vya maji. Kwa wilaya yetu ya Karagwe visima vya maji wanachimba chini. Saa nyingine unakuta mtu anaangalia maji ya barabarani yanavyotiririka, yeye anachimbia mtaro anaelekea kwake, anachimba shimo. Sasa yale mashimo tunawaasa wazazi wayafunike, hasa waweke mbao, wagonge misumari ili watoto wasiweze kutumbukia. Na pia wazazi wanapofanya usafi kwenye vyoo au kwenye bafu, tunawahasa wafunge ile milango, waweke misumari ya juu ambayo mtoto hawezi kufikia, ili kusitokee na tatizo kama hili. Maana tumekuwa tukipoteza watoto wengi kwa uzembe. Ndio. Tuna namba yetu ya dharura ni 114. Tunawasa wananchi wanapopata majanga yoyote watupigie, na sisi masaa 24 tuko kazini, tuko tayari kuwasaidia na kuwapa huduma hizo. Hiyo nisingesikia tusingelifahamu, maana wananchi wanashindwa kuelewa. Kazi ya maokozi ni ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo tunawasihi wananchi watumie hii namba yetu ya 114. Kazi yoyote ya maokozi ni kazi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na pia tumeisomea, tutawasaidia wananchi wetu, maana ndio kazi yetu. Tuko kazini kwa ajili ya majukumu kama hayo.
Matukio kulinganisha na mwaka jana.
Siwezi kulisemea kwa mimi, kwa kuwa mimi nimekuja kwa muda, sio kituo changu cha kazi.
Mwangara.
Kwa Ngara lile lile la kwanza, lakini toka nimeenda kule 2018 sikupata matukio mengine kama hayo. Barabarani tunaenda tunaokoa watu wamebanwa, tunaokoa. Kwa Ngara hasa ni ajali za barabarani ndio ngumu, ndio nyingi kutokana na jiografia yetu, ni kule ni milima na miteremko mirefu.